Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzindua ujenzi wa kiwanda katika eneo la Kwale, leo aliungana na baadhi ya washikadau kuzindua kituo cha usambazaji wa chakula cha Twiga katika eneo la Ruiru.
Today we have a wonderful facility. You have put together a huge enterprise that connects farmers, traders, business people in one circuit.
Kwenye uzinduzi huo, Rais Ruto aliahidi kuhakikisha wanashirikiana na wawekezaji kama Twiga kuboresha mauzo yao hapa nchini na mataifa ya nje. Rais akisisitiza kuwa wamekubaliana na Rais wa DRC Congo kuwa Kenya itajenga maghala ambayo itawasaidia wawekezaji kutoka Kenya kuuza bidhaa zao katika taifa hilo.
The infrastructure to facilitate trade in our region is in place. It is now for investors to take advantage of the policy framework and the trade frameworks that exist to leverage on ensuring that you grow your enterprises and you support our farmers to be able to access better incomes as we ensure that our continent is prosperous.
Kando na hayo, rais amewashauri wana-Azimio kutekeleza wajibu wao kikamilifu wa kuikosoa serikali japo kwa njia ya amani. Hapa akibishi mwondoko wowote ambao unadhamiria kuandaa maandamano, akisisitiza kuwa maandamano hayawezi leta suluhu.
I do not think organizing demonstrations and getting Kenyans to do the things they want Kenyans to do is part of holding any government to account. They are free to criticize what we are doing. That's okay with us, and we appreciate. But I want to encourage them not to drive Kenyans against one another.
Kwingineko, kufuatia hatua ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuanzia mchakato wa kuzima kelele katika maeneo ya burudani katika mitaa ya Nairobi, rais ameahidi kumuunga mkono ili kurejesha haiba ya jiji kuu la Nairobi.
That please keep the noise away from our children. And you have my support in ensuring that we reorganize the city and ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya.
Katika hatua za kusafisha mito ya Nairobi, rais amebaini kuwa ataunda jopo ambalo litaangazia jinsi ya kusafisha mito ya Nairobi na ambayo inaaminika kurundikwa na uchafu tele. Zablon Macharia, Undugu TV.